Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Radio Qiblatain FM. Ni matumaini yangu ya kwamba umzima popote pale ulipo na ukiendelea kuifuatilia 103.6 ikipeperusha matangazo yake moja kwa moja kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Karibu sana msikilizaji katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha Meza ya Utafiti, na kama ambavyo tumekuwa tukikutangazia kwamba siku ya leo tutakuwa na ugeni hapa. Ugeni huo ndio ambao watakuja kututafitia baadhi ya mambo ambayo tutaweza kuyajadili ndani ya kipindi hiki cha Meza ya Utafiti. Mimi ni Saadi Suleiman ndiye ambaye itakwenda kuongozia kipindi hiki, lakini sambamba kabisa nikiwa na mtangazaji mwenzangu Ramadhani Yahya. Na kwa upande wa wageni wetu hapa studio tutakuwa naye Sheikh Ibrahim Bombo kutokea pale jijini Mbeya, lakini pia tutakuwa naye Sheikh Yusuf Abdi kutokea Mombasa nchini Kenya. Kuna mengi ambayo tunakwenda kuyajadili hapa studio. Kwanza kabisa ni kukaribisha ndugu yangu Ramadhani Yahya uweze kumsalimu msikilizaji na kama unalo kuongeza katika hilo ndani ya utangulizi huu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na niseme tu tumkaribishe msikilizaji katika kipindi hiki kizuri, kwa sababu tupo na mashekhe ambao wataweza kututafutia vizuri katika kipindi hiki cha Meza Utafiti kutokana na mada ambayo ipo mezani. Kwa hiyo tumsihi msikilizaji asiwe mbali ya redio yake, akae mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini wakati huo msikilizaji anaweza kuendelea kutuma maoni yake kwa kile ambacho tutaendelea kukizungumza kupitia namba 0715 103 103 0769 103 103 mpaka pale ambapo tutafikia tamati. Matumaini yangu msikilizaji atatuonesha ushirikiano wa kutosha.
Naam, ni kushukuru sana mtangazaji mwenzangu Ramadhani Yahya. Wageni wetu hapa studio kama ambavyo nimekujuza msikilizaji, tutakuwa naye Sheikh Ibrahim Bombo kutokea jijini Mbeya pamoja na Sheikh Yusuf Abdi. Sheikh Ibrahim, karibu uweze kumsalimu msikilizaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusuf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipekee nimefurahi kuweza kujumuika nanyi ndani ya kipindi chetu hiki cha Meza ya Utafiti, ambapo mada yetu kwa siku ya leo tunakwenda kuzungumza mchango wa vijana katika jamii. Ndio mada ambayo tunakwenda kuijadili hapa studio kwa wakati huu. Ni matumaini yangu kwamba mimi pia kama kijana nitaweza kufaidika pakubwa kutokana na yale ambayo mtaweza kuyazungumza, na msikilizaji ambaye anatusikiliza pia vile vile ataweza kufaidika pakubwa kutokana na yale ambayo mtayazungumza, kwa sababu sote ni vijana. Ni lazima kila kijana aweze kujijua kwamba ana umuhimu gani katika jamii ambayo inamzunguka. Kabla hatuja kwenda mbele zaidi, Sheikh Ibrahim, ni kupe nafasi hii kama mwenyeji, tukiwa tupo karibu kabisa Mbeya na Iringa, uweze kutuanza kutufungulia mada yetu. Tunapomzungumzia kijana tunamaanisha ni mtu mwenye hali ya namna gani ndio tunamuita kijana?
Asante sana mtangazaji, na mimi nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa huu mukaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathira wa ba'd. Nimepata nafasi hii ya kuingia kwenye studio hii ya kisasa, studio ya Radio Qiblatain, katika kipindi hichi cha Meza ya Utafiti, na walilahi alhamdu wal minna, kama tulivyotambulishwa, mimi ni Sheikh Ibrahim Bombo, ni mwanafamilia wa Dhinurain na niko katika jiji la Mbeya na nikiwa kama mwenyeji katika mazingira haya ya kimikoa, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Iringa ni mikoa jirani. Mada ni nzuri na kwa hakika naomba nitaje tu vipengele kadhaa ambavyo vinazungumzia kijana katika Uislamu, lakini nukta ya pili kijana katika jamii. Nukta ya tatu nitoe mifano michache ya kihistoria ya vijana waliopita, walifanya nini na impact yao ilikuwaje.
Naam.
Lakini pia nukta ya nne nizungumzie njia ya kisasa kwa vijana, nini wafanye ili watumie rasilimali ya ujana wao vizuri. Lakini mwisho nizungumzie tu hitimisho, Tupate conclusion baada ya hivi nitakavyozungumzia nukta hizi nne, niweze kuzungumzia pia kijana hitimisho yake ni nini. Labda moja kwa moja nimzungumzie kijana katika Uislamu. Ametajwa mara nyingi sana kwenye Qur'ani, lakini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimemtaja kijana kama ni mtu muhimu sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vijana wana nafasi kubwa katika kujenga jamii na kuendeleza Uislamu. Hiyo ndio pointi ambayo kijana inatakiwa fahamu, kujenga Uislamu wake, lakini pia na kuijenga jamii, kwa sababu huwezi ukajitenga kwamba wewe kama kijana wa Kiislamu ukajitenga na jamii ambayo inakuzunguka.
Na
Lazima ufahamu kwamba wewe inatakiwa uwe royo modo kwa jamii inayokuzunguka.
labda kabla hatujaweza kuendelea mbele zaidi, kuna hali ambayo kijana anaweza asijifahamu kwamba yeye ni kijana na anatakiwa kuwa na majukumu hayo ambayo umeweza kuyazungumza.
Inawezekana kabisa, kwa sababu kwa zama tulizonazo na mambo haya ya utandawazi, vijana lazima tuwakumbushe majukumu yao na responsibilities ambazo inatakiwa waziishi nazo kila siku. Kwa hiyo tusipowakumbusha sisi, watakumbushwa na wengine. Kwa hiyo meza ya utafiti kwa kweli ni nafasi, ni muda mwafaka, kwa sababu asilimia kubwa ya raia ni vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 45 ndo wako wengi.
Na.
Wazee ni wachache na watoto ni wachache. Na tunapomzungumzia kijana tunazungumza ni mtu muhimu, kwa sababu wazee akifika umri fulani inakuwa tena kuna muda inafika rufi alqalam, haelewi kinachoingia wala kinachotoka. Lakini pia na mtoto mdogo hata yahtalim, hawa nao majukumu yao ni machache sana. Kwa hiyo pointi ya kumzungumzia kijana tunaanza kumzungumzia kuanzia hiyo miaka ya balighe mpaka atakapofikisha miaka 45 50. Hapa kwa hakika inabidi tucheze vizuri sana na akili zao. Tukilegea hapo ujue kabisa wanachukuliwa na watu wengine.
Na.
Kwa hiyo labda mniruhusu sasa kutokana na muda na kwa sababu tunaye shekhe kutoka Mombasa, shekhe wetu atatujazilizia haya ambayo tutayazungumza. Kama nilivyotangulia awali kwamba vijana wana nafasi kubwa sana katika kujenga jamii na Uislamu wao. Kwa sababu gani? Vijana ndio wenye nguvu, vijana ndio wenye ubunifu na wana uwezo wa kusonga mbele kwa kasi, kwa sababu ya uwezo huo, nguvu ya akili na nguvu ya kiwiliwili. Na hapa tutataja baadhi ya nukta kama nilivyosema. Sasa ujana wao katika Uislamu. Kidogo nitazungumza polite language ili walaji wetu waweze kusikiliza vizuri na wapate ile kiini cha kile ambacho tunataka tukizungumze. Kijana katika Uislamu, kwa kweli kijana anatakiwa afahamu kwamba ana majukumu ya kueneza dini kwa maneno na kwa matendo. Bimaana kama itafika wakati maneno hana na matendo hana, basi ujue katika ombo hili la vijana ambao tulivyotaja miaka yao ni hiyo kuanzia 15 mpaka hiyo 45, jamii nyingi sana itapotea, kwa sababu mwenye nguvu ya akili, mwenye nguvu ya kiwiliwili ameshindwa kutambua nguvu yake ipeleke wapi na akili yake ipeleke wapi. Kwa hiyo vijana wana majukumu makubwa ya kusimamia na kujenga dini yao kwa maneno na vitendo. Kwa mfano, vijana wanaweza kuwa viongozi wa misikiti. Maana tumeona kuna kasumba, ukienda misikitini viongozi ni wazee walio retire.
Na.
Yaani mtu ameshachoka, ameshastaafu, ndo anarudi msikitini pale, ndo anapewa mwenyekiti wa msikiti, katibu wa msikiti, sijui nani wa msikiti, lakini vijana wanawekwa pembeni. Kumbe vijana wanaweza kushirikishwa kuwa viongozi wa misikiti. Lakini wanaweza vijana wakaandaa madarasa kwa ajili ya kufundishia madrasa ya Qur'ani. Hiyo ni kazi ya vijana. Vijana wanaweza kawaelimisha wenzao. Hiyo ilikuwa nukta ya kwanza, wafahamu vijana wana majukumu makubwa juu ya misikiti yao. Mfano, vijana inatakiwa washiriki dawa. Kazi ya kueneza dawa ni kazi ya vijana. Kina Mus'ab ibn Umair wakati anatumwa kwenda Madina na ndo safiru awal kuelekea Madina, ni kijana kabisa mbichi, lakini yeye ndo alikuwa balozi wa kwanza anatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Maana yake nini? Kwamba Mtume alitumia ile opportunity ya Mus'ab ibn Umair, ana uwezo, ana ufahamu, ana nguvu, kwenda kumpeleka sehemu ambayo anakwenda kuanza upya mambo. Kwa hiyo heka heka za kukimbizana na mambo anakuwa anaziweza kuliko angempeleka mzee. Kwa hiyo na tunaona impact ya Mus'ab kwenda Madina, impact ilikuwa kubwa sana mpaka Mtume sasa anahamia sallallahu alaihi wasallam Madina, anakuta asilimia kubwa ya mambo yameshafanyika na amefanywa na kijana huyu ambaye alitumwa pale. Lakini namba mbili, bi yake katika masala ya kijana katika dini, anawajibika kutumia elimu kwa manufaa ya dini, elimu yake. Ikiwa amesoma secular, masomo ya biology, science, civics, zote hizo inatakiwa vijana aipeleke elimu hiyo kuendeleza dini, bi maana kwamba asije akakaa akaona hizi elimu hazimnufaishi mtu kwa sababu ni elimu ya biology. Hapana, kijana akiwa amesoma udaktari aelewe kwamba udaktari wake inatakiwa dini ifaidike kwa udaktari wake. Akiwa ni pilot hali kadhalika, akiwa ni rubani hali kadhalika. Kwa hiyo muhimu ni kwamba kijana ana nafasi ya kuendeleza dini yake kama ilivyosema Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo elimu kwa manufaa ya jamii, kijana anatakiwa asome Qur'ani na hadithi, fiqh, historia ya manabii na wengineo.
Na.
Ana majukumu hayo, lazima aweze kusoma, uweze kueleza kitu ambacho mwenyewe hujakisoma. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kijana na majukumu hayo ya kusimamia dini yake. Lakini kutafsiri maarifa haya katika Uislamu, maisha ya kila siku, kuimarisha ibada na maadili, haya ni mambo inatakiwa yafanye kijana, kwa sababu kama tulivyosema bado ana nguvu na ana uwezo wa kuyafanya hayo. Lakini jambo la tatu katika dini, kijana anawajibika kutetea haki na kushirikiana. Yaani asimame katika haki, bimaana asipinde, aweze kueleza haki ni ipi, watu wanatembea uchi aseme, na yeye mwenyewe awe royo modo. Sio unaamrisha watu wasitembee uchi na wewe hali ya kuwa unatembea uchi. Unaamrisha kijana watu wasijishabihishe wanaume na wanawake, wanawake na wanaume, alafu mwenyewe unaishi katika mazingira hayo. Kijana katika upande wa dini lazima ajikite sawa sawa. Kwa hiyo kutetea haki na kushirikiana, bimaana vijana wanaweza kushiriki katika mapambano ya dhulma, watu dhulma wasiruhusu kabisa katika jamii, kutetea yatima na maskini. Kijana ndo mwenye sauti kali ya kusema no, yatima lazima atetewe katika mazingira 1, 2, 3, kwa sababu yeye mwenyewe ni kijana. Tusisubiri wazee ambao tayari umri wao umekwenda ndo wanakuja kumzungumzia yatima atetewe vipi, mnyonge atetewe vipi. Hii ni kazi ya kijana. Kwa hiyo vitendo vinavyopendwa na Allah, kijana ndo asimamie majukumu hayo. Hii nimeeleza kwa mukhtasari majukumu ya kijana katika Uislamu. Lakini katika jamii sasa, jamii tunayoishi nayo sio wote Waislamu, kijana anatakiwa afanyaje na asimame wapi? Jambo la kwanza katika jamii, ushirikiano na maendeleo katika jamii. Asijiweke nyuma. Vijana wanaweza kuunda miradi ya kijamii kama vile kupanga mradi wa kusambaza hata chakula. Leo vijana wamekaa tu wanaangalia, wanalalamika, Subhanahu wa Ta'ala, riziki imekuwa ngumu. Lakini vijana wanaweza wakajiorganize katika jamii, tuisaidie vipi, wakajenga na kupanga miradi ya kusambaza hata chakula. Hii ni namudhaji nakupa.
Na.
Lakini pili, kujenga shule na vituo vya afya. Haya ni mambo ya jamii. Kituo cha afya haihitaji kwamba Muislamu peke yake ndo aje atibiwe. Hasha wakalla. Jamii inahitaji afya, jamii inahitaji elimu. Nani atakayeweza kubuni haya mambo? Ni vijana kujiorganize ili kunufaisha na kulisha jamii kwa ujumla. Lakini vijana inatakiwa waandae semina na mikutano ilmia ya kielimu, wapite huku na kule kuelimisha jamii, maisha ni kitu gani, jamii ni kitu gani, dini ni kitu gani. Lakini bii yake vijana inatakiwa wajitolee kwa muda na nashati walizonazo.
Na.
Watenge muda, watenge nguvu, na ikiwezekana watenge na mali zao walizonazo, ili kuhakikisha jamii inanufaika na vile walivyonavyo. Mfano, katika kujitolea muda na nashati zile, vijana wengi wana nguvu ya kimwili na akili, hivyo wanaweza kusaidia majukumu makubwa ya kijamii. Vijana wenzangu, nguvu mnazo, mmepewa for free. Akili mnazo, mmepewa for free. Vitu hivi vitumike katika kujitolea, kuiendeleza na kusimama jamii inufaike, bila kujali kwamba jamii hiyo wako katika mrengo gani. Si yake vijana inatakiwa wafahamu uongozi na mifumo ya maadili. Vijana wajikite kwenye uongozi.
Sio uongozi tu wa msikiti, uongozi wa kijamii. Watu nitakiwa waongozwe huko uraiani. Sisi hatuishi misikitini. Msikitini just 5 minutes. Umeingia msikitini kwa udhu, umeshamwabudu Allah, 99% maisha yako nje unaongozwa na nani? Lazima vijana wana majukumu ya kuingia kwenye uongozi wa jamii ili jamii iongozwe katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Nadhani tukifanya hayo jamii itaelewa kwamba vijana nafasi yake ni ipi, na ukimtenga kijana kwamba msikitini hajapewa nafasi ya kuongoza, lakini jamii huko nje kijana anaonekana ni muhuni tu, hana nafasi yoyote, hana busara yoyote, tutakuwa tunapoteza jil, bimaana tunapoteza taifa ambalo vijana wake sasa hawajitambui. Kwa hiyo cha kusisitiza hapa, vijana wana majukumu makubwa ya kuingia kwenye mifumo ya uongozi na kuonyesha maadili mema katika kile watakachokuwa wanaongoza. Kwa hiyo basi, kwa ufafanuzi wake, vijana wanaweza kuwa na waelimishaji wenzao, kueneza maadili mema kama vile kuheshimu watu wakubwa, lazima waseme wao, usafi wenyewe wazungumzie usafi ni kitu gani.
Na
Lakini tatu, lazima kuwa kuna heshima ya wazee. Vijana inatakiwa wazungumzie, vijana wazungumzie na waambizane nafasi ya wazee waliowatangulia kiumri na kiheshima, waheshimiwe vipi? Leo tunaona kwa kuto kulitambua hilo, vijana baadhi yao wanapita kuwaheshimu na kuwavunjia heshima wazee, saa nyingine ni wazazi wao, wanaingia kwenye mitandao kwa sababu ana simu yake tu ya 200,000, anaweza akaandika SMS na message akaituma, akamtukana na akatukana watu wakubwa waliomzidi umri, kitu ambacho kwa vijana haitakiwi.
na
Vijana ilikuwa inatakiwa waonyeshe heshima na nidhamu.
na ni kushukuru sana Sheikh Ibrahim Bombo kwa utangulizi mzuri wa mada yetu kuweza kufafanua zaidi kuhusiana na kijana, lakini pia na mchango wake kiujumla katika jamii. Bila shaka hilo limeweza kufahamika vizuri kwa msikilizaji wetu, na hivi sasa tupate pia kuweza kumsikia mgeni wetu Sheikh Yusuf Abdi, ana lipi la kuzungumza kuhusiana na vijana kwa ujumla. Sheikh Yusuf, unaweza ukaanzia pale ambapo Sheikh Ibrahim katika yale ambayo ameyazungumza, lakini kwa upande wangu sasa pia swali langu ambalo unaweza ukalijibu baada ya kuzungumza kutokana na yale ambayo Sheikh Ibrahim ameyazungumza hapo ni kwamba kuna hali vile ambavyo tunaona vijana sasa hivi hawana mchango ama mchango wao ni mdogo, ndiyo hali ambayo inazidi kuwadumaza vijana na kujiona kwamba wenyewe si lolote na si chochote, na mwisho wa siku tukaona kwamba ule mchango wa vijana ukawa hauonekani.
Na hapo ndugu yangu Sadi, niongezee kidogo. Sheikh Ibrahim Bombo amezungumza kwamba majukumu ambayo vijana wanapaswa kuwa nayo katika jamii, lakini pia katika Uislamu. Lakini swali hili litalielekeza kwa Sheikh Yusuf Abdi kwamba ikiwa wazee sasa hawataki kuwapa fursa vijana za uongozi katika jamii, katika Uislamu, tunategemea vijana hawa watakuwa na nafasi gani katika jamii ama katika Uislamu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Mimi nitaanza kusema baada ya mukaddima wa ndugu yangu Sheikh Ibrahim. Kwa kweli utaona ni kama Ibrahim alishamaliza kuyazungumza mengi kuhusu majukumu ya vijana na dauri yao au na mchango wao katika Uislamu na katika jamii kwa ujumla. Mimi ninachotaka kuanza kukisema kama utangulizi wangu, mimi nasema vijana ni twaka, yani ni power, ni nguvu fulani ambayo jamii zote zinamiliki.
Na
Tofauti ni kuwa, je, jamii inayomiliki vijana wanafahamu kuwa wao wana nguvu au wana taka? Ili nipate kueleweka zaidi, utasikia leo kuna nchi kadhaa za miliki nyuklia, imewapa utisho dunia nzima kwamba kuna nchi fulani ina nyuklia. Kuna baadhi ya nchi zinamiliki petroli, wametoa utisho kwa uchumi, katika upande wa uchumi, kwa sababu wanamiliki petroli.
Swali langu liko hapa, ikiwa sisi tuna vijana, twafahamu kwamba vijana na wao nao ni taka, ni nguvu, kama vile anayemiliki petroli anavyoona kwamba yeye ana nguvu za kiuchumi, na kama vile anavyomiliki nyuklia akijiona ana nguvu za kisilaha. Basi je, wanaomiliki vijana tunafahamu kwa vijana ni taka? Ila kitu kingine ni kwamba hawa vijana, taka hii inaweza kutumika kwa sampuli mbili. Ikiwa hawa vijana watajengwa vizuri, inaweza kuwa ni taka ambayo itaweza kusaidia Uislamu na kusaidia jamii, na wakati huo huo tukizembea sisi kufahamu kwamba hii ni taka, tukaiachia tusiifanyie inaya, basi nguvu hii hii ya vijana inaweza wakati mwingine ikadhuru mujtama. Ikawa muna nguvu, lakini ile nguvu badala ya kuwanufaisha inawadhuru, kutokana na kuwa aidha hatukujua vipi tutafanya,
Na.
yani hatukujua ni jinsi gani tunaweza kuwachukulia hawa vijana. Hiyo inaweza ikasababisha. Sasa hapa katika mazungumzo yangu naja na itakuwa najibu swali la huyu bwana.
Na.
Mimi sizungumzii kuwaambia vijana haya maneno, lakini mimi nazungumza kuwaambia jamii, wazazi, mashekhe, walimu, maduati na wengineo. Wajibu wetu sisi ni nini kuhusu hawa vijana? Na itakuwa najibu swali lako kwamba je, tusipo sisi jamii kuwapa fursa hawa vijana, tumlaumu nani? Hal vijana watakiwa wawe vijana na wajue majukumu yao wao peke yao, ama inatakiwa jamii kwanza iwafahamu wao kuwa ni vijana na isimame imara kukaa nao na kuwadhibiti na kuwajenga, hatimaye ndo tuone matunda yao. Kwa hivyo vijana kwa jinsi wanavyotakiwa wawe, majukumu zaidi yamekaa kwenye shingo za wazazi na walimu na mashehe, kwa sababu hizo ndizo sehemu wanazokulia vijana.
Na.
Ni majumbani wazazi wawili, ni msikitini dai ya shekhe na imamu, ni madrasa ni walimu, ni shule ni walimu. Swali liko hapa, kabla hatujaanza kuwalaumu vijana, kabla hatujaanza kuwapa majukumu vijana, je, sisi ambao nimewasheria hapa tumesimama na jukumu la kuwapa inaya, kuona kwamba hii ni twaka, hii ni nguvu, na sisi lazima tusimame, na sisi lazima tuwalee tunavyotaka sisi.
Na.
Baadaye hao vijana sasa waanze kuwa ni wenye kunufaisha mujtamaa.
Na.
Okay, sasa tuanze na la kwanza. Ama una kitu utakusema?
Tuendelee kwanza katika hilo.
Tayib, la kwanza kabisa ni lazima tuwalee vijana kwanza wajue wao wana intima, yani aina yantamuna ila ai shay, they belong to what. Hivyo anasema.
Na.
Wakati mmoja niliangalia mpira, ilikuwa ni World Cup. Nakumbuka kama sikukosea, aidha ni timu ya Argentina au Faransa. Mchezaji mmoja aliposhinda mwisho alivua t-shirt yake, ndani ameandika we belong to Jesus, nahnu nantami ila Isa. Sisi lazima tuwalee vijana wetu kwenye nyanja zote, insha Allah taala, awe ni dokta, awe ni pilot, awe ni nani, an yarif annahu yantami ila alislam, ainukie hivyo kwamba mimi intima yangu, I belong to Islam, hii ni akida yangu. Hiyo yenyewe itampa mwelekeo wa kumdhibiti yeye kwanza, kwamba popote atakapokuwa kuna kitu kinaitwa itikadi inamlinda na inamhifadhi popote pale.
Na.
Hata inshallah uko ndani ya uwanja cheza mpira, yuwajua kwamba mimi akida yangu ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hili ni jambo la kwanza, na hili haliwezi kupatikaniwa tu hivi kwa vijana. Hili ni mpaka iwe kuna wazazi. Ndiyo, kullu maulud yuladu ala alfitra fawalidahu yuhawidani au yunassirani au yumaslimanihi, wengine wanasema wazazi wawili wanakuwa na daur katika kujenga ile alintima ya yule mtoto, kitambulisho chake, wazazi wawili. Tukizembea hapo, mtoto akainuka hana itikadi, anaweza potea kwenye uwanja wowote yule, akawa sasa yeye la yantami ila shay, wala hajui Uislamu nini, wala hajui dini nini. Jambo la pili, tuwalee vijana wetu shakhsia zao, yani personality.
Shakhsia kawia. Na hii ni nukta muhimu sana watu waelewe. Unajua wengi wetu tunaona kijana ndani ya nyumba akiinukia, anapokuwa ni kijana mtiifu au mtoto akiinukia mtiifu, fanya hivi anafanya, fanya hivi anafanya. Hiyo ni ishara sisi kusema huu kijana ni mtoto mzuri. Lakini wataalamu wa tarbia hawaoni hivyo. Ni lazima kutoka wadogo watoto wetu tuwalee wawe na shakhsia qawiyan, shakhsia ya kuweza kwenye zuri kusema yes, na shakhsia wanapoona jambo linaenda tofauti na maumbile yao waseme no. Na sisi kama walezi, wazazi majumbani, wakati mwingine hatustahimili kusikia watoto wetu wakisema sitaki. Sisi ndani ya misikiti mashekhe, wakati mwingine hatustahimili wanafunzi wetu wakituambia sitaki, no. Sisi ndani ya mashule tumewazembesha, kwa sababu kumlea mtoto ili atii kwenye lolote tunalowaambia ni kumfanya huyu mtoto hata katika jamii kwenye mabaya na maovu ashindwe kusema no.
Naam.
Hapa nitapiga mifano ili mfahamu.
Ndio.
Unaweza kusikia kijana fulani amekwenda mahali akaenda akafanya jambo fulani, jambo baya, kaenda kaumiza watu, lakini pengine yeye anachukulia kuwa ni jambo zuri. Ameipata wapi hii fikra? Amepata watu wakamjaza mawazo kwambia fanya hivi, fanya hivi, utapata thawabu, utafanya hivi, utafanya hivi. Na kwa sababu alipolelewa nyumbani kule hakulelewa kujenga shakhsia yake, kukataa pengine kitu ambacho hakubaliani nacho, so hajui kusema no, yeye kila kitu ni yes. Ni rahisi akipata mtu mwenye akili kubadilisha memory, so wanamchange, wanambadilisha. Nikisema tuwalee watoto wetu katika kujenga shakhsia zao, ni kwamba ndani ya majumba kutoka ni wadogo, mtoto hasikilizi, mtukutu nini nini, usimfokee, usimsomee, usimuharibu, mwache kwenye hali yake ile, awe na big personality. Watoto natural walivyoumbwa, yani wameumbwa wana nguvu, wana personality hiyo, Mungu mwenyewe amewaumba hivyo.
Naam.
Ndio pale mtoto mdogo ukimwambia baba fanya hivi, kama hataki hafanyi. Kula hataki kula, hana njaa. Usimlazimishe ukamshindilia kumlisha kwa nguvu, mwisho wake atalia na utaona umdhalilisha. Sio kama tuelewana hapa kidogo.
Naam.
Hii lugha labda nimekwenda deep zaidi, lakini ninachofahamisha hapa, tuwalee watoto wetu wabaki katika fitra. Shekhe, unatoa mawaidha, umezungumza kitu hakikumuingia akilini, anapokuuliza swali usiseme huyu mtoto hana adabu, ukamtoa klasini ama ukamfukuza, unamvunja personality yake.
Naam.
Kesho akaenda mahali, yani ukitaka akue katika kusema yes kile unalomwambia, ujue na kwengine pia atakwenda kufanywa, hata mwanamke pia ajue ashindwe kusema no. Lazima tuwalee vijana wetu kwanza wawe ni watu wenye shakhsia. Kesho kutwa wakitaka kupata watu wenye kuwatumia kwenye mabaya waweze kukataa, kwa sababu kwenye mazingira yetu, majumba, mashule, misikiti, tumewalea watoto wetu na wana shakhsia kabira, shakhsia kawia, wanajifahamu na wanajielewa, hasa katika ulimwengu huu ambao vita vikubwa watu wanapigwa ni vita vya kimawazo.
Naam. Naam.
Mimi naweza kukuambia kuna vijana taka ambao leo taka ile imepotea kwa sababu ya kuharibiwa mawazo yao, sababu hawakulelewa na shakhsia adhima au kawia. Leo kapata mtu kawajaza mawazo, kijana huyo huyo ambao aleta natija ameleta hasara kubwa, na ajiona yeye afanya mazuri, sababu ya kuwa yeye hakulelewa katika mazingira hayo.
Naam, Sheikh Yusuf, kabla hatujaendelea mbele zaidi, kama ambavyo ndugu yangu pia alizungumza hapa kwamba hivi sasa tunashindwa kumpa fursa kijana tukiona kwamba hana uwezo.
Naam.
Hili linatokea kutokana na hayo ambayo umeyazungumza kwamba tunarudi pale pale, wazazi kama wazazi wameshindwa kumtengeneza kijana, na ndio maana mwisho wa siku amekosa fursa ya kuonyesha uwezo wake na akaweza kuonyesha mchango wake katika jamii ambayo inamzunguka.
Ndio ninayoeleza hayo. Yaani mtoto wa leo kumuona ye amezembea, asili yake inatokana na wale waliobeba majukumu ya kumlea huyu kijana wameshindwa kumlea katika hali inayotakiwa. Kijana anatakiwa afanyiwe tahfiz kwenye taalimu yote. Kama wewe wamfundisha mtoto wako amjue Mwenyezi Mungu, amjue Mtume, ajue dini, hii ni kwa maslaha ya akhira yake. Mfundishe mtoto wako ajue na mengine yote kwa maslaha ya dunia yake, kwa Kwa sababu ikiwa akhera ni yetu na dunia ni yetu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye Allah ndiye yule aliwaumbieni, ni vyenu nyinyi vilio katika hii ardhi vyote. Kwa hivyo huwezi ukaniambia tunataka mtoto wetu huyu tumjenge kwa upande mmoja. Tukiwajenga watoto wetu kwenye kuwafundisha tu elimu ya kumjua Mungu na mtume na dini peke yake, na tukaona kwamba ametosha kuwa ni kijana mzuri huyu, lakini ukimleta katika ulimwengu wake hana anachokijua, atashindwa huyu kuleta mabadiliko katika ulimwengu huu ambao leo watu wanashindana kwenye teknoloji.
Na.
Kwa hivyo kwa upande mwingine watoto wetu tuwahimize katika ilmu. Ukirudi kwenye Qur'ani utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka Mungu alipoambia malaika nataka kumjalia khalifa katika hii ardhi. Khalifa anayekusudiwa hapa ni mwanadamu. Kwa nini malaika walisimama mbele ya habari hii? Hatutaki kutumia lugha ya kupinga, lakini haikuwa ni mapendeleo yao. Wakamwambia wataka kuleta watu, wataleta ufisadi, wataleta hivi, wataleta hivi. Mungu alitaka kuwafahamisha kuwa mimi najua msichokijua. Aya iliyofuata Mungu asema wa'allama Adama al-asma kullaha.
Na.
Yani kama ishara anamwambia malaika msiogope wala msijali, najua ninachokifanya. Huyu atakayekuja ambaye ni khalifa nitampa elimu zote. Mwanadamu ndiye anakusudiwa hapa kuwa ni khalifa. Lazima awe na yote mawili, awe na elimu ya kumjua Mungu asimamishe sheria ya Allah, awe na elimu ya kujua ulimwengu awasahilishie wanadamu mahitajio yao. Twaishi, tutaka kuishi, sio lazima tuwe na majumba, injinia lazima isomewe.
Na.
Twaishi ni lazima tutaugua, tuwe wagonjwa, lazima tupate watu watutibu, udaktari lazima upatikane. Twaishi ni lazima sisi tusafiri, vipando lazima tupate madereva, tupate mapilot, tupate na kila Muislamu. Vijana wote leo wana haki ya kuingia kwenye hizi nyanja. Katika uinjinia tuna vijana wetu, upilot tuna vijana wetu, udaktari tuna vijana wetu. Lakini vijana hawa, haya yote, nyanja zote hizi watakapopatikaniwa, intima yao ni dini.
Na.
Kwa hivyo Muislamu pilot, Muislamu daktari, Muislamu wa hakadha. Tukiweza kuwajenga watoto wetu na kuwalea watoto wetu katika elimu zote, bila shaka hawa watoto wetu wataleta mabadiliko. Na jambo lingine ni kuwapendekeza hawa watoto, kuwapendekezea yani Uislamu, yani waupende Uislamu licha ya kuwa tunaishi katika kipindi hiki cha changamoto nyingi. Ulimwengu huu wa vijana ni ulimwengu wenye waalimu wengi, ni ulimwengu wenye waelekezi wengi. Kijana leo, zamani alikuwa analelewa ndani ya nyumba yake na jirani labda na shekhe msikitini, lakini vijana leo wanalelewa na mitandao, wanalelewa na ma TV, wanalelewa na mafilm, wanalelewa na vipindi mbalimbali. Kwa hiyo ni kijana bongo lake limefunguka kwa kupata mengi ambayo yote yanamlekeza. Sisi ni wakati wetu, bila ya kumtenganisha kijana huu na ulimwengu wake, na vile vile bila ya kupuuza itikadi ya kijana huyu. Tunamlea kwenye Uislamu, lakini hatumnyimi ulimwengu wake. Kile ambapo tunaona kwamba hapa hakuna jambo lolote la haramu, lazima tuwapendeke ili watoto wapende Uislamu. Tatizo liliyoko ama hofu iliyoko ni kwamba kuna baadhi yetu hatuoni kwamba kuna uwiano baina ya Uislamu wetu na ulimwengu wa leo. Ni kama baadhi yetu katika darsa zetu, katika mihadhara yetu, tunawafanya vijana kuwa ni mawili, uchague moja. Aidha uwe ni kijana mwenye dini, ulimwengu uweke kando, ama nenda kafuate ulimwengu, dini haifanani na ulimwengu.
Na.
Ni kama kwamba tumetenganisha baina ya dini na dunia, na vitu viwili haviachani. Mukabil wa dunia ni akhera, si dini. Yani ukisema dunia, kwa sababu ukisema mbingu utasema ardhi, sio?
Na.
Ukisema juu, chini.
Sema chini.
Lakini ukisema dunia, sisi tusema dini. Hapana. Ukisema dunia wasema akhera. Kwa sababu dunia na dini vitu haviwezi kuachana kabisa. Dunia ni platform, ni hapa mahali ambapo sisi tupo. Dini ni sheria za Mwenyezi Mungu ambazo zafaa kutabikishwa katika hii dunia. Sasa unapotenganisha dini na maisha, yani dunia na dini ukazifanya ni vitu viwili tofauti, ushamchanganya mtu. Ndio pale utasikia shekhe leo anatoa darsa, anaiponda dunia mpaka wale wanaomiliki dunia wenye pesa zao ndani ya msikiti wanaogopa, naona mimi sasa sina Uislamu. Lakini shekhe huo huyo akipata shida anakwenda kwa huyo huyo aliyemponda msikitini, anamwambia mke wangu hospitali nataka kulipiwa.
Na.
Sio kama mnafahamu.
Naam, naam.
Kwa hivyo watoto wetu, licha ya ulimwengu tunaishi kwamba ni ulimwengu wa changamoto nyingi na wa mitandao na wa teknoloji na mengine mengi, tujaribu sisi kuleta mizani Watoto. Hatuwatoi katika dini yao, yani wabaki na itikadi yao, lakini vile vile bila ya kutenganisha na ulimwengu wao. Na hilo ndilo vijana watakalolifurahia, kwa sababu ndilo linalowapa changamoto.
Naam.
Leo ukivaa hata chepeo kepu ni mashakili makubwa leo. Hakuna haja kumkataza mtoto kuvaa chepeo katika ulimwengu, imekuwa ni kawaida kila anasafiri kujikinga na jua huvaa chepeo. Lakini ikiwa tutabaki leo akivaa chepeo waponda Uislamu ama wapinga Uislamu au ni kinyume na dini, tutawatia dhiki, mwisho watawakimbieni, wataona fadhali avae chepeo na jeans mpaka akizeeka ndio avae kanzu aje msikitini.
Naam, Sheikh Yusuf, katika hayo ambayo umeyazungumza kwa mzazi ambaye ametusikiliza hivi sasa, ni hatua nzuri kuweza kuchukua kwa kijana wake ambaye ndo anaingia katika baligh ama tayari anamudu katika mazingira ya nyumbani. Sasa tunazungumza vipi kwa vijana ambao tayari tunaweza kusema wapo katika hali ya kujitegemea, wengine hawaishi na wazazi wao na tayari katika jamii ambayo inawazunguka tayari kule kuaminika kwao hakupo. Vijana kama hawa kipi waweze kukifanya ili kuweza kuonesha kwamba pamoja na hivi ambavyo mnatutafsiri, lakini sisi tuna uwezo wa kufanya hiki na hiki na hiki, na tukaendelea kuwa katika maadili mazuri na tukaonesha mchango wetu katika jamii?
Na hapo ndugu yangu Sadi, niongezee kuhusiana na hilo ambalo umelizungumza. Sheikh umezungumza kwamba vijana wanalelewa na mitandao ya kijamii na vijana walio wengi sasa hivi wanashinda mitandaoni. Hasa nikuulize ama niwaulize, mtaweza kushirikiana na Sheikh Ibrahim kwamba mitandao ya kijamii ina nafasi gani katika kuvunja ndoto za vijana, hasa hawa ambao tunataka majukumu hayo wayachukue?
Mitandao ya kijamii tukitaka kuzungumza kisheria, kwanza tuipe hukumu yake. Tutasema mitandao ya kijamii hukumu yake ni namna ya Muislamu atakavyotumia ile mitandao ya kijamii. Swali liko hapa, Waislamu muna nafasi gani katika kufahamu mitandao ya kijamii na athari yake? Hal uwepo wenu katika mitandao ya kijamii inafidia uwepo usiokuwa Waislamu? Hal uwepo wenu munazungumzia nini kuhusu mitandao ya kijamii kuhusu vijana? Hali munaingia tu kuambia vijana msiingie katika nini taka, msiingie katika Facebook, msiingie katika TikTok, ama huwa muna njia za mimi nasema daiman, ikiwa vijana tayari wameshakuwa wazee sahihi, labda wale waliotusikiliza wana watoto wadogo wataanza, lakini wale ambao umeuliza sasa hivi tayari ni vijana, itabaki majukumu ni kwa wale wale ambao ni viongozi.
Na.
Swali langu mimi liko hapa hapa, kwa sababu mimi sizungumzii majukumu ya vijana, nazungumzia majukumu ya jamii, wazazi, mashehe, maimamu kwa vijana. Sasa hilo swali kabla ya kwenda kwa vijana, ili wajue je, social media ina athari gani nzuri au mbaya, ni hawa walekezi wetu wao wana mtazamo gani kuhusu hili? Sio mbali, ni miaka kama 10 iliyopita naweza kusema labda nilikuwa wa mwanzo mwanzo kuingia katika Facebook. Comment zote za mwanzo nalaumiwa na mpaka na mashekhe, si mahali pa kuwepo shekhe hapa ndani kuna wanawake ndani. Sasa ikiwa fikra ni hizi, hatuwezi kuwafikia vijana. Vijana leo tukitaka kuzungumza waqi, huwezi ukawapata misikitini zaidi kuwapata kwenye social media.
Na.
Lakini baada ya miaka 10 leo nazungumzia kila shekhe ana account. Tatizo yani tofauti yao na mimi niliyaona mbele, wao walichelewa. Sasa bado dunia inaendelea na vitu vinaanza kuibuka na vitu vinaanza kujitokeza, kwa sababu wakati huo ilikuwa TikTok pia bado haijatoka.
Ndio.
Sasa suali liko kwa hawa ambao ndio wanaotegemewa ndani ya misikiti wanapozungumza social media, je, wao wameelewa? Hal mashehe wote wanazo account? Na kama wanazo account, wao wanazungumza nini kuhusu social media? Je, wameweka makongamano special kuzungumzia social media yatumiwa vipi? Kwa mfano sasa hivi kuna kongamano limefanywa la wanawake lazungumzia kuhusu kujitolea fi sabilillah. Tunataka kufanya kongamano, nini athari ya media? Nini athari ya social media? Waletwe mashehe mbalimbali waje wazungumzie kadhia kama hiyo. Swali liko hapa, je, mashehe wamejiandaa, wanazo mada za kuja kuzungumzia social media na athari zake mpaka vijana wakaweza kuelewa? Ama ni kuja tu kuwaambia msiingie, kuna wanawake ni haramu? Lugha ya kusema ni haramu ni haramu leo kwa vijana wa leo haieleweki, mpaka umkinaishe kijana afahamu kwa nini wanaambia ni haramu. Na dunia nzima leo watu wako kwenye social media, mpaka uieleze kwa njia yule kijana aweze kuelewa, oh, kumbe uharamu wake sio kuwepo mimi, uharamu wake ni kwamba nikifanya kwa njia hii na kwa njia hii na kwa njia hii. Kwa sababu hii social media ikitumika vizuri itakuwa na athari kubwa. Sasa tusende mbali, hapa tulipo sisi, mimi nazungumza na nyinyi, na mitandao ya kijamii sahihi inafanya kazi.
Na.
Sisi hapa tuko watu wanne, lakini tuna hakika kuwa kuna watu zaidi ya 50, 100, 200, 1000 wanatusikiliza na wanafaidika.
Hii ni njia moja ya kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu ya kufaidisha watu.
Na.
Tumefahamiana?
Na.
Kwa hivyo inabaki pale pale kwa majukumu ni ya kina Sheikh Ibrahim, kina Sheikh Shamsuddin Ilmi, kina Sheikh wengine wote wale masheikh ambao wako Iringa na kwingineko na dunia nzima, wao wenyewe wamebeba misimamo gani na fikra zipi wanapozungumzia social media kwa vijana, mpaka vijana wetu waweze kuelewa, je, hii ina athari mbaya ama ina athari nzuri? Hal mimi nikitaka kujitokeza kwa social media, nijitokeze kwa njia ipi niweze kuathiri vijana? Haya ni masala pia yatakuzungumziwa.
Na.
Mimi kama sheikh nataka kujitokeza kwa social media leo niweze kuathiri vijana, nijitokeze kwa njia ipi?
Na.
Tumefahamiana? Sijui kama Akhi Ibrahim labda tupande mchango.
Naam, ni kushukuru sana Sheikh Yusuf Abdi katika hayo ambayo umeweza kuyazungumza kutokana na maswali ambayo tumekuuliza. Msikilizaji wa Radio Qiblatain FM, tunakwambia tu kwamba fursa unayo hapa ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kutokana na haya ambayo tunayazungumza juu ya mada yetu hii kuhusiana na mchango wa vijana katika jamii. Mashekhe wameweza kuzungumza mengi, kwa hivyo bado una fursa wewe msikilizaji kuweza kutoa mchango wako kama utakuwa na swali la ziada, na hapo baadaye kidogo tutakupa nafasi ya kuweza kutupigia simu hapa na tukaweza kuendelea kuyapokea maswali yako. Sheikh Ibrahim, karibu uweze kuongezea kama una la kuongezea katika hilo. Lakini nukta nyingine ambayo kwa upande wangu nimeweza kuipata katika mazungumzo ya Sheikh Yusuf ni namna madai wanavyofikisha kwa vijana. Ni kana kwamba wanakosa utaalamu wa kuweza kuwafikishia vijana, na mwisho wa siku kubaki tu kwamba ni haram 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 haram. Sasa katika hali kama hii, wewe kama dai, kama shekhe, una lipi la kuzungumza katika hili, ama ujumbe wako ni upi kwa mashekhe wengine kuweza kujua kwamba tunazungumza na vijana wa namna gani, tunatakiwa tuwafikishie katika hali gani na wao pia waweze kulipokea?
Asante sana ndugu mtangazaji, na nitoe tena nafasi ya pili kuweza kuwashukuru, lakini pili kumshukuru sana Sheikh Yusuf Abdi kwa kuweza kutambaa vizuri katika mada hii ya vijana na nafasi zao katika jamii na Uislamu kwa ujumla. Na wakati anazungumza Sheikh Yusuf nilikuwa napata mifano mingi sana kwamba sisi tunakwama wapi ikiwa dunia leo nikitoa mfano huu wa michezo, mfano mpira wa miguu,
Na.
zile slogan wanazozitumia ukiziangalia, kama tungekuwa tunazitumia na sisi uwekezaji ule, vijana leo wangenyoka sana, kwa sababu wale wazee ambao walicheza zamani, wakati wanacheza wao tayari kuna generation wanaiandaa huku chini kwa ajili ya kuja kukava nafasi yao, na wanakuja kuachia ngazi wao, wanawaona wale vijana waliowaandaa jinsi wanavyoperform. Ndio maana kwenye mipira kule unaona kuna under 17, kuna under 20. Baadaye wale wazee wanaangalia kule vijana tumewaandaaje. Dunia leo imemezwa na michezo hiyo. Kwa sababu gani? Wanaandaliwa vijana ndio wanaofanya hiyo. Wazee wamekaa wanaangalia majukwani nini kinafanyika. Na sio kwenye michezo tu, hata kwenye siasa tunaona wale wazee wanawaandaa vijana ambao watakuja kukamata nafasi ya uongozi wakiwa ndani ya ujana, na wanajizoesha hivyo. Kwenye dini tu ndo tuna mtihani. Yaani kwenye dini mzee mpaka anafia kwenye dini hajamuandaa kijana akamate nafasi. Kwa hiyo
Bal wakati mwingine hataki kamwe, anaona labda huyu atachukua nafasi atanishinda mimi.
ndo msiba tunao hapo. Kwa hiyo kama hatutotumia misingi ya dini yetu kumpa nafasi kijana mapema kabisa na mzee awe guide pale juu, tutachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo nilichokuwa nataka niseme pale alipomalizia shekhe wangu, tukimshambulia kijana ni nafasi yetu kumshambulia kwa kheri na vile vile kumshambulia na kumtahadharisha yale mambo ambayo yamemkabili yeye kama kijana. Na tuna mifano mingi. Unajua sisi sio wa mwanzo kuwa vijana, na hawa vijana wa sasa sio wa mwanzo kuwa vijana. Kwenye dini, na kwa sababu majlisi hii ni ya dini na redio hii inazungumza mambo ya dini, lakini hatuachi kuzungumza mambo ya jamii. Tuna mifano michache na mingine imezungumzwa kwenye mada ya leo pale, mifano mizuri kabisa, vijana Tenga muda wao, mali zao, akili zao, taaluma zao kuweza kuguide Uislamu. Mpaka sisi leo tumekaa hapa Radio Qiblatain tunaozungumza Uislamu, na ni kwa sababu kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaambia siku nyingi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uswa, Mtume aliandaa watoto, aliwaandaa watoto, aliwaandaa vijana wa kike kwa wa kiume, position yao itakuwaje? Na ndio maana hata alivyofariki haikuwa tabu sana kutake action kina Abubakar kuchukua uongozi, kina Umar na wengineo, kwa sababu walishaandaliwa physically na mentally. Kwa hiyo kwa mifano ya haraka haraka, kwa kumalizia mada hizi ambazo kwa kweli ni meza ya utafiti, amthilatun tarikhia inayozungumza habari ya vijana.
Naam.
Tunaye wa kwanza huyu mwenyewe Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq ni kijana, ameuchukua Uislamu akiwa kijana na ametumia muda wake, mali yake, mpaka nafsi yake. Alikuwa na mali bwana mkubwa huyu, ujanani aliutumia kwa ajili ya kumdefense bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama wewe ni kijana wa sasa unaona kama wewe mchango wako ni mdogo, kuna vijana kama kina Abubakari walifanya mambo makubwa. Leo akitajwa Abubakar tunasema radhiallahu anhu. Wewe kijana wa sasa ukifa bahati mbaya, nani atakayekutaja kwa lolote lile? Ni kwa sababu nguvu yako, akili yako na energy ulionayo hujaitumikia sawa sawa. Kwa hiyo vijana bado nafasi tunayo. Kwa hiyo Abubakar Siddiqi alikuwa ni mfano bora kabisa kwa vijana. Lakini sio huyo tu, Umar ibn al-Khattab huyu ni kijana ambaye qaddama nafsahu fidaan. Ali ibn Abi Talib huyu alitoa nafsi yake, yani kama zawadi, bora afe lakini jamii iweze kunufaika na kile ambacho leo Sheikh ametoa kisa kizuri pale kwa anazungumzia tarehe, na vijana wanatakiwa wafahamu.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatolewa Maka kwenda Madina kwa kufukuzwa, kwa kutaka kuuliwa. Ali ndo anaambiwa kalalie kitanda pale, na Ali anakubaliana na hilo kwa sababu alikuwa kijana yuko tayari kueneza jambo hilo. Kwa hiyo vijana wana nafasi kubwa, lakini njia gani zitumike sasa? Njia anasema musahamatu shabab fil asri alhadithi. Vijana njia gani zitumike katika asri hii tulionayo? Hatuwezi kujiweka mbali. Sheikh alikuwa anazungumzia social media, zungumzia mambo ya teknolojia, radio kama hizi. Yaani unaachaje kusikiliza redio? Radio hii unaiachaje kuisikiliza? Wewe utakuwa ni mtu wa aina gani? Unaachaje kuingia kwenye hiyo mitandao ya jamii? Utachelewa. Kwa hiyo teknolojia hizi ni za kwetu vijana, na kwa kuwa sasa sisi tunashambuliana, shekhe kuonekana kule haifai, sasa vinaingia ambavyo havifai. Kumbe sisi ndio ilikuwa inatakiwa tuwe wa mwanzo kuingia kuelimisha jamii na Uislamu kwa ujumla, ili watu wajitambue. Tukisubiri kwenye kona nne za msikiti tutachelewa mno. Allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi ndio teknolojia zenyewe, kafundishwa mwanadamu ma, yani haya ni mambo ambayo alikuwa hayajui na ataendelea hivyo kutoyajua. Hii teknolojia baada ya miaka 50 huenda na hii pia itakuwa haipo, inakuja teknolojia nyingine kabisa ambayo Uislamu unaenda naye sambamba. Kwa hiyo lazima vijana tujikite. Kama tunalalamika vijana wanaharibika na wanaharibiwa na social media, basi sisi mashehe tuna wajibu wa kuingia kwenye social media na kusafisha kile kilichoharibika na kile kilichoharibiwa.
Naam.
Kwa hiyo majukumu hayo tunayo mashehe, tubadilike. Tukibadilika sisi, vijana wanabadilika. Kwa hiyo bila kumaliza utamu, niseme tu kwamba haya yafuatayo.
Naam.
Jambo la kwanza ambalo linatakiwa katika zama hizi tulizonazo, vijana watambue cha kufanya, atatawwu fil jumuiyat alkhairiyya. Vijana lazima wajitolee na watenge muda wao katika hizi taasisi zinazoeneza khairi. Taasisi zenye radios, zina televisions, tunazo nyingi za Kiislamu. Wajitolee kama ambavyo naona Qiblatain hapa, simuoni mzee. Kwa sababu gani? Mmeshakuwa trained kuweza kuendesha vipindi kama hivi mnavyoendesha, vijana kabisa wachanga, maanake damu yenu inachemka na akili yenu inafanya kazi vizuri. Hatusemi kwamba wazee akili haifanyi kazi vizuri, wazee wamewekeza kwenu. Yaani nguvu za wazee wameshaziweka. Ndugu yangu Sheikh Shams Elmi amefanya kazi kubwa kuwatengeneza nyinyi.
Naam.
Kina Sheikh Said Abri wallahi wamefanya kazi kubwa, Allah wahifadhi.
Amin.
Wenyewe wamekaa pembeni wanaangalia vijana jinsi mnavyocheza hapa kuendeleza Uislamu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo lazima vijana wajitolee kwenye taasisi hizi za khairia. Lakini la pili, insha masharii taalimia wa da'awia. Lazima kuwe kuna mashruu Yaani kuna project za kuzipanga, dawa iende vipi vijijini, mijini, namna gani tunafanya, vijana ndio waweze kuplani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mazingira yanatuhitaji sana. Mwisho, sio katika mpangilio uliopanga, tufahamu kwamba ashababu imadul umma wa rakiza nahdhatiha, vijana ndio umma.
Na.
Inna Ibrahima kana umma. Ibrahim alikuwa peke yake, Allah akamtaja kuwa ni umma, ni jamii. Yaani nguvu alionayo Nabii Ibrahim na majukumu aliyokuwa akiyafanya, Allah ameyafanya kwamba ni ya jamii nzima, lakini ilikuwa inafanywa na mtu mmoja. Ikiwa Nabii Ibrahim aliitwa umma, sisi vijana tunashindwaje kuwa umma leo?
Na.
Lazima tuwe umma, yani tuwe na wahda na umoja wa kufanya mambo yetu kwa umoja, na bila kufanya kwa umoja mmoja moja hatutoweza. Kwa kumalizia pointi yangu, nieleze tu kwamba lazima tutumie nguvu zetu na elimu yetu na ujuzi wetu kunufaisha jamii na Waislamu kwa ujumla, na nguvu hiyo haitoki kwa mwingine bali inatoka kwa kijana.
Naam, shukran sana Sheikh Ibrahim. Kabla sijapitia maswali ya msikilizaji hapa, Sheikh Yusuf, katika nukta hii ambayo Sheikh Ibrahim ameimalizia kuzungumza pia kwa mifano vijana ambao walikuwa vijana waliopita na nguvu kubwa ambayo walionyesha katika jamii. Turudi sasa katika jamii ambayo inatuzunguka. Tunasema pia kwamba kukosea kwa mzazi kusimpelekee pia kijana kuweza kujiona kwamba na yeye anatakiwa awe mkosefu kama ambavyo mzazi wake anakosea. Sasa tumzungumzie huyu kijana ambaye anaona mzazi wake hamuoneshi wala hampi mafunzo ambayo tumeyazungumza ya kumfanya kuwa yeye ni kijana bora na ana umuhimu na ana mchango katika jamii. Kijana wa namna hii anatakiwa aweze kuwa na nguvu zipi ama anatakiwa afanye nini ili aweze kubaki katika mstari huo na akaonesha umuhimu wake?
Na hapo naomba niongezee swali kwa mashekhe wote wawili. Sheikh Yusuf umezungumza kwamba ulikuwa ni mtu wa mwanzo kabisa kuingia katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Facebook. Hasa unaweza ukatueleza wakati huo na wakati huu hali ya vijana katika jamii ipoje? Kama ni mbaya, mashekhe mnafeli wapi?
Tayib. Swali ya kwanza ambayo umeniuliza, yani kijana kwa mfano hakupata maelekezi kutoka kwa wazazi wake, yani yeye anafanya nini?
Na.
Kitu cha kwanza mimi nataka kusema, licha ya wazazi, ikishakuwa wewe umekuwa ni mtu barobaro na akili yako, sasa wewe umefika mahali wewe ni masuulu mwenyewe kabla ya wazazi. Wazazi wataulizwa kwa kile kipindi ambacho wao walikuwa wana jukumu, aidha walitekeleza ama walizembea, ni wao na Mungu wao, lakini ushakuwa mtu mzima wewe. Mimi nasaha nampa kijana ni akae chini, aangalie malengo yake kwenye maisha.
Na.
Kama yeye yantami ila alislam, ahdafu zake ni nini? Lengo lake kuu ni lipi? Kisha apange aulawi, yani katika jumla ya vijana wanaotakiwa kuyafanya ni yapi yanofaa kupawa kipaumbele, priority. Unajua vijana wengi nao wanafeli hapa. Kijana anakuja anakwambia nafanya hili jambo ni muhimu, lakini pengine kuna la muhimu zaidi ya ajue. Nitawapa mfano katika masala ya kijana na kutumikia jamii, aidha ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu ambao tuishi eneo hili.
Na.
Ni eneo la Waislamu kwa 15%. Ina maana kuna 85% si Waislamu. Jukumu letu sisi ni lipi juu ya hawa ambao si Waislamu? Ama hatuna jukumu hapo? Tunalo la kuwafikishia dawa.
Tipo.
Sasa kijana anapotaka kuingia katika nyanja ya dawa, anayafanya mambo mengine yanaweza kuwa ni muhimu, lakini kuna ambalo ni muhimu zaidi. Sasa unaposhughulika na yale ambayo ni muhimu kuliko muhimu zaidi, mnajipata nyinyi mwaka miwili mitatu inaisha, mng'ang'ania jambo lau miaka ile mungeitumia katika yale ambayo ni muhimu zaidi, pengine mungeweza kubadilisha hata idadi ya watu mkawafanya Waislamu.
Na.
An yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am. Kwa hivyo kijana, jiwekee malengo, ujiulize maswali wewe mwenyewe. Hata inaweza ukajiuliza swali kwa kama kijana wa Kiislamu, wewe leo upo duniani, kesho yako inaweza kuwa ni leo usiku, ni baada ya wiki ukaenda mbele za haki. Malengo yako ni nini? Nini umejitayarisha nayo?
Na.
Je, wataka kwenda motoni au wataka kwenda peponi? Hayo yote ni lazima ujiulize, kisha ndio uchukue maamuzi. Kama hufikirii kesho janna wala nar, nenda kokote, vaa vipuli, nenda imba, fanya hivyo, uchafu, mzini, zina, kula riba. Lakini kama ni kijana wa Kiislamu na una malengo, na lengo kuu Ni kumridhisha Mola wako ili upate maisha ya milele janna. Basi inatosha wewe mwenyewe kwa akili yako bila hata kumepata malezi kwa wazazi ukajua ni njia gani unatakiwa kuifuata.
Naam.
Ama swali ambayo ameuliza huyu ndugu yangu kuhusu, maana umeingia mapema sana kutoka muda ule yani mpaka leo, unaona yani mwelekeo wa vijana vipi katika social media, ama sivyo?
Naam.
Kwa maana kwamba hali ya sasa na iliyopita, hali ipoje kwa vijana, kwamba ni mbaya ama ni nzuri, na kama ni mbaya mashehe mnafeli wapi?
Ndio na wallahi swali hiyo ni ngumu sana tena kujibu kama mimi ukiniuliza hivyo, kwa sababu mimi naangalia mazingira ya sehemu ninaoishi. Mimi siishi Iringa, siwezi kukuuliza. Ungeniuliza tu Mombasa vipi, labda mimi ningeweza kukueleza kwa sababu naishi na naona.
Ndio.
Lakini labda nikizungumza kwa ujumla ni kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu ya shar haipambani na nguvu ya haki. Yaani kwa kadri Waislamu tunavyofanya tunapata wale ambao si katika sisi, na sitaki kutumia lugha ya wasiokuwa Waislamu, tunataka kutumia lugha ya maadui wote. Inawezekana maadui wako ndani ya Uislamu pia. Nguvu yao, yani wana kasi zaidi na wanajitolea zaidi kuliko sisi wenye haki kujitolea katika kuitetea dini yetu. Sasa panapo pambana, yani mashindano ya kisampuli hii, huku wako tayari kutoa kila kitu na kila leo wanabuni, wanafanya. Sijui niwaeleze vipi. Yani tumetengezewa simu.
Naam.
Simu sisi hatukutengeneza, tumetengenezewa simu. Sisi ni kuitumia tu. Sasa wao kwa kasi walionao kwenye kututengezea hivi vitu, unapata sisi hatuna kasi ile ile kwenye kuitumia kwa njia nzuri. Yaani mwisho hata kuingia msikitini na umewekewa kidude hapa cha kuweka silent, ashakuwekea yeye. Pengine yeye aliweka hii silent ni kwa ajili ya mikutano yao, hajui kama swala wala msikiti. Lakini sisi ilikuwa itunufaishe, mtu ataacha hivyo hivyo ndani ya swala. Amechukua ndani ya swala. Ameshindwa tu kuweka kidude off. Sio kama tumeelewana.
Naam. Mm.
Lazima tuelewe hivyo kwamba sisi katika kutumia hivi ambavyo tumeletewa, maanake si vyetu, ni vyao, lakini pia tumeshindwa. Hata angalia ile uharaka.
Naam.
Watu wanaweka nini Facebook, nyinyi mwagombana kuhusu hukumu yake halali haramu, hamjamaliza, ishakuja nyingine. Tuanze tu kwenye TV. TV ilivyotoka tu Waislamu walipinga haramu. Someni mtapata.
Sahihi.
Watu wagangana kutaka kujua hukumu ya TV, lakini tukubalini nini? Madishi yametoka zile zetu satellite. Tumeelewana?
Naam.
Hamjafika kujua hukumu ya madishi, mwangangana ngangana, YouTube zimetoka, hawataki tena watu wa TV. YouTube zikitoka TV hazina kazi mpaka iwe ni smart TV. Watu hawana tena time kusema kuangalia. Watu wanaangalia YouTube sasa. Unachokitaka unakipata. Mwangangana kutaka kunini? Social media imetokezea. TikTok. Yaani siku zote sisi tuko slow mpaka jambo litoke litudhuru ndio tuanza kufikiria, basi tufanyeni hivi. Kitambo cha sisi kufikiria tufanye hivi na hivi, ishatoka nyingine na nyingine na nyingine.
Naam.
Hakuna aliyekuwa na TV mkononi leo. Leo kila mtu ana TV yake mkononi. Wewe utamwambia mtu usiweke TV nyumbani, anao mkononi, hataki ingia chooni uko nayo. Kwa hivyo siku zote ukitaka kujua kwamba nyinyi mwasonga mbele au mwarudi nyuma, angalieni wale mnaoshindana nao, nguvu iko wapi.
Mm.
Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa makafiri kweli walikuwa hawalali, lakini na Mtume hakulala, akijitolea. Na Mungu anataka kuona ile juhudi yenu. Kisha hata kama nyinyi ni wachache, Mwenyezi Mungu Subhanahu atawasaidia. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Lakini fi'a qalila wamejipanga, wana silaha, wana nguvu, wanajitolea. Lakini sisi pengine tuko wengi pia, sio kidogo, lakini kwa kadri wanavyojitolea hawa maadui wenzetu, sisi hatujitolei kama yale tungekuwa tujitolea kama vile wao, tukawa sambamba.
Naam.
Wao watafanya, sisi leo tunataka kufanya kitu kimoja, Sheikh, utaingizwa mchango msikitini. Msikiti wameswali Waislamu 500, kila mmoja akitoa 10,000 ya Tanzania, fanya hesabu ni pesa ngapi? Lakini hawatotoa. Lakini sitaki kutaja jina, upande wa pili sasa ataje neno sadaka tu, Sheikh atachangiwa mpaka akitoka pale anakwenda kununua gari yake. Hata hiyo sadaka haiendi kwa wahusika, atanunua gari la Sheikh la thamani V8 labda 2021, na siku ya pili anatembea nalo na koti.
Mm.
Hakufanya chochote, ametaja tu sadaka ya Mungu peke yake. Wewe Muislamu utatoa na maaya, utatoa na mahadithi, utatoa na mifano kina Budahdah, utatoa na nini.
Sasa ikiwa hatuwezi kujitolea kinamna hii, tusitarajie kwamba eti kila leo sisi tutaanza kuwa bora zaidi, hususan katika social media kama ulivyoniuliza. Nafikiri nitakuwa nimekujibu.
Na.
Naam.
Msikilizaji wa Radio Qiblatain FM, ni kupe fursa ya kupiga simu na tutapokea simu kama tatu hivi, na wakati huu tukiendelea kuangalia jumbe ambazo umeweza kutuandikia hapa, ikiwa ni maswali ama ni mchango kutokana na mada yetu hii ambayo tunaijadili hapa na mashehe zetu. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nami namwitikia wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hongereni kwa kipindi kizuri. Malezi ya watoto kuwajenga kwa personality yake wengi hawafahamu. Imezoeleka kuamrisha tu watoto fanya hili usifanye hili. Wazazi walezi tubadilike. Anasema lingine katika malezi ya yatima ni jukumu la jamii na sio taasisi tu au watu maalum. Ni Ummu Mariam kutoka Mkimbizi. Tumesikia mchango huu kwamba wazazi walezi kumjenga mtoto katika hali ya personality wengi hawafahamu. Imezoeleka kumwambia kwamba fanya hili na hili usifanye. Ni mchango wa Ummu Mariam. Kama mna la kuongezea katika hili, Sheikh Ibrahim?
Mashaallah, Allah amzidishie kheri Ummu Mariam kwa mchango wake mzuri. Na kweli katika mada yetu ambayo mmeichagua kuita kwa ndo meza ya utafiti, dauru shabab, tunaona kwamba kijana ana nafasi katika kukuza na kuendeleza masala ya masharii alijtimaiya, khidmatul fuqara wal aitam, nashrul qayyim wal akhlaq. Haya ni masala ya vijana. Kwa hiyo yuko sambamba na mada, yuko sambamba na mada.
Na Sheikh Ibrahim, ni kukatisha kidogo.
Na
Tumsikilize kwanza msikilizaji hapa. Wa alaikum salam.
Lakini labda niendelee kuzungumza kama unanisikia. Ikiwa hunisikii naomba uikate, nitapiga tena. Nimesikiliza mada na nimependa sana na nashukuru Mungu leo kuniwezesha kusikiliza hili somo la leo. Mimi nataka kugusia mambo mawili matatu hapa, ambapo cha kwanza ni vijana walelewe na wazazi wawili. Kusema kweli, tuna mtihani mkubwa sana. Majumba mengi tukifanya survey au tukifanya hesabu, nyumba nyingi zinaongozwa na wanawake peke yao kuliko wanaume. Na sisemi hivi kwa sababu ya kuwachukia wanaume au vipi, lakini katika majumba yetu ndoa nyingi zinavunjika, wanawake wanaachwa na watoto. Kwa hiyo wale watoto inabidi wanalea peke yao. Kuna changamoto ya watoto kuto kuona mifano kwamba mimi baba anaishi vipi, mama anaishi vipi. Mama hawezi kutupa mwanawe, atakaa nao watoto, ikiwa ni watatu, wanne, watano, mmoja atakaa nao. Lakini watoto wale wanashindwa kujifunza kutokana na wazazi. Na sauti mbili za wazazi zikiwa ziko katika nyumba, basi zinatia heshima zaidi kwa mtoto, zinamuweka mtoto akae sawa. Lakini wakati ukifika wa kutengana, wanawake wengi wanalia, kwa sababu utasikia siku hizi sijui kuna single mom, sijui kuna lone parent, sijui kuna kitu gani. Wanawake wengi wanalia. Kwanza wanalia kwa ile kuachwa peke yao. Pili, wanalia kwa sababu wanafikiria ulezi nitauwezaje peke yangu. Na tatu, wanakosa hata ile support ya yule mwenzi wao. Kwa hiyo hapa tunapata watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja, na wazazi wengi wanaobaki na watoto kuwalea ni wanawake kuliko wanaume. Kwa hiyo hii changamoto ni kubwa sana, kama hatukuipigia kelele, kama hatukuitafutia tukaielimisha vizuri sana, ili wenzetu pale tunapoachika, wale wanaume wengi wanaona kwamba atasonga mbele akakuacha na watoto, arudi nyuma kufikiria kwamba hawa watoto watalelewa vipi. Huyu mtoto wewe utakwenda kuulizwa kule mbele, ulimueleweshaje, uliishi naye vipi, ulimhudumia vipi, ulimsomesha vipi? Hilo la kwanza. La pili ninachotaka kuzungumza kwenye social media, tukiangalia sasa hivi utakuta vijana wengi wanaiga hawa waigizaji, wasanii, wanamuziki na kadhalika, ambapo ukiangalia katika nchi zetu nyingi hawa wanamuziki, sijui waigizaji, sijui wanani, wengi hawana maadili, hawana kabisa maadili.
Kwa hiyo wengi wanavutika, wanaona kama kule ndo kuna pesa au sijui kule wataajiriwa au watafanyaje. Kwa hiyo wewe mundani hata ukapiga kelele utafaulu kwa percentage fulani, lakini possibility ya kufeli ni kubwa, kwa sababu wanasikiliza nje kuliko ndani. Na nafikiria kwamba huyu mtoto analelewa na mama tu. Ukifika wakati mtoto hasa wa kiume hakusikilizi tena. Afadhali hata huyu mtoto wa kike unaweza ukapiga kelele, lakini mtoto wa kiume anajiona yeye mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo hapa tuna changamoto nyingine ya kwamba wanaiga wao wasanii na nini, yani wanaiga yaliyoko nje kuliko yaliyoko ndani. Hata mama ukajitahidi vipi, hata pengine hata mkiwa wawili mnaweza mkashindwa, sikwambii mwe mzazi mmoja. Hilo la pili. La tatu, vijana na projects. Utakuta hata kijana anakutumia salamu kwamba mimi najenga, nisaidie nimalize jengo langu na nini. Wewe anayekutumia una miaka 60. Sasa badala ya yule kijana kukusaidia wewe, anataka wewe umsaidie yeye, wakati wewe maskini vile vile. Ninachokizungumza hapa ni kwamba kuwe na projects na hawa vijana tuwasomeshe malengo. Malengo ya kuwepo hapa duniani ni nini? Malengo ya kuishi kihalali, malengo ya kufuata dini, malengo ya kujituma. Sisi ujana wetu, katika ujana wetu tulikuwa tuna kila Jumamosi, Jumapili shamba, tunakwenda shamba, tunalima, tunachukua mikungu ya ndizi tunaleta nyumbani, tunalima muhogo, tunalima nini. Katikati ya wiki lazima kuwe na activity. Mimi ninamshuhudia babangu mzazi, ana babu yangu, nianze na babu yangu. Mi babu yangu sikumkuta kijana, lakini nilimkuta anajituma. Nilimkuta yuko dukani, pengine hatoki sana, lakini anauza, anakaa pale. Nikasema kumbe hii biashara ni kitu muhimu. Nilimkuta babangu analima kweli kweli. Majirani walikuwa wanalima mpunga, mimi nilikuwa naenda nao shamba, kwa sababu sisi tulikuwa hatulimi mpunga. Kwa hiyo unajifundisha kutokana na jamii. Sasa hawa watu tujiulize sisi wazazi tunawafundisha nini hawa watoto, kwa sababu sisi wenyewe hatufanyi na tunategemea kwamba kila kitu kitoe msaada. Ukiangalia kama Tanzania sijui na nchi nyingine za Kiafrika, maskini ni wengi kuliko matajiri. Sasa nani amsaidie nani? Tunatakiwa sisi kama Waislamu, sisi kama wanajamii tuwawezeshe hawa watu kuweza kupata kipato ili waweze kutoa, lakini tusiwakamue watu kwamba watoe na wao hawana. Hiyo inachukua ni changamoto nyingine. Nyingine nataka kusema kuhusu shida zetu na uchumi, shida zetu sisi, shida ikusogeze mbele. Yaani ile shida ikufanye useme kama mimi sina chakula, lakini eneo hili hapa, ngoja nilime bustani, ngoja nilime mahindi, ngoja nilime mhogo, ngoja nifanye nini, kwa sababu vijana wa sasa kilimo wanaona kama wao ni kazi chafu. Ukimwambia mtu wewe nenda ukafanye sijui kazi ya kwenda kusafisha au vipi, pengine ajitume kivyovyote vile apate halali kwanza, halafu ndo asogee mbele. Anaona zile wanachagua kazi. Watu wengi wanachagua kazi, vijana wanachagua kazi. Kwa hiyo wanatakiwa waanze chini kwenye hizi kazi ndogo ndogo hizi za kulima, kuuza mboga, kufanyaje. Hapo ndo unakuwa mpaka unakuwa mtu mkubwa na unakuwa ni tajiri. Kwenye TV, nije kwenye TV, Waislamu wengi tuliona kwamba TV hii michezo ya kuigiza na nini, hatukuwa na michezo mingi ya Kiislamu kufundisha ndoa, kufundisha jamii, kufundisha familia, watu wanaishi vipi. Tulikuwa katika discussion nyingi tulikuwa tunaona hizo sio kazi zetu. Kwa hiyo sisi hilo unalosema kwamba tunarudi nyuma, tuko nyuma sana. Wenzetu wanasogea mbele, sisi mpaka tujadiliane we mpaka tupitwe ndo tuingie huko. Naomba niishie hapo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Shukran sana dada Mwanahawa kwa mchango wako.
Asante sana.
Naam, shukran sana. Ni dada yetu Mwanahawa ameweza kupiga simu hapa na kutoa mchango wake, na yeye anatusikiliza moja kwa moja kutokea nchini Uingereza. Tuendelee kuangalia meseji za msikilizaji hapa. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema nawapongeza sana, kipindi ni kizuri, Allah awalipe mashehe wetu kila la kheri. Anaitwa Mama Najudu kutoka Isakalilo. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nami namwitikia wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tutawezaje kumshawishi kijana ambaye tayari anachukulia Uislamu kwa mtazamo hasi, japokuwa na yeye ni Muislamu? Hilo ni katika swali, lakini tuangalie ujumbe mwingine. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema kwa kweli vijana tuna mtihani sana. Leo kuna sehemu tulienda kulikuwa na dua, vijana wa kiume na wa kike, kwa kweli waliacha dua pale wakaingia kwenye ulevi. Niliongea lakini waliniona sina maana. Haya ni katika chagizo la ndugu yetu kwamba vijana katika hali kama hiyo ameweza kutoa mchango wake huo.
Mashehe zangu, kwanza turudi katika swali la msikilizaji hapa ambaye ameuliza kuhusiana na kijana ambaye tayari anachukulia Uislamu kwa mtazamo hasi,
Hasi nini maana?
ijapokuwa na yeye mwenyewe ni Muislamu. Naam, Sheikh Ibrahim.
Nashukuru. Kwanza ni tupokee pongezi kutoka kwa mama zetu hawa, lakini na mama aliyochangia kutoka UK, kwa hakika ametoa elimu pia kubwa kwa vijana ambao wanaochukulia Uislamu kwa njia au kwa utaratibu ule ambao umu au kwa kutokuona kuna kheri yoyote ndani ya dini. Kijana huyu namna ya kumsaidia ni kutumia media kama hizi. Kutumia media kama hizi, maana yake mara nyingine hata msikitini hatumpati. Kwa hiyo kama alivyosema shekhe wangu Shekhe Yusuf kwamba hizi ndio faida za media. Bi maana sauti hii tunayoongea hapa tuko watu sita, lakini naamini huko alipo anasikia. Tunamwambia kijana nafasi yake ni kubwa na Uislamu ni mkubwa kuliko kijana. Uislamu ndio unaomsimamia kijana mwenyewe. Kwa hiyo sisi dawa haina limitation, wala dawa haina kwamba lazima mtu innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wama alaina ila albalagh. Lazima tupaze sauti zetu ifike kona zote kwa vijana. Sasa kuelewa au kutokuelewa, kufata au kutokufata sio jukumu letu, lakini bado sisi mashehe pamoja na vijana tusichoke katika kuwaelekeza na kuwafahamisha. Kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hai, kuna vijana walikataa Mtume akipita huku, wao wanapita huku. Ni jambo ambalo lipo kwa sababu wamepewa uhuru huo, lakini haina maana kwamba tumkatie tamaa. Cha msingi tu kwenye dini, usimkatie tamaa mtu ambaye umemwona yeye tayari ameshapinda. Tumia njia mbadala, uwe kama rubber band, cheza naye. Rubber band kazi yake na mili kule inapoelekea, kama kuna noti za bilioni itafunga noti za bilioni, kama kuna noti ya shilingi 15,000 itafunga noti ya 15,000. Kwa hiyo tusiwe wasusuavu. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlik. Dawa tunaikosea sana katika ule utaratibu ambao tungekuwa tunaofuata huruma kwa wenzetu.
Na.
Leo dawa yetu sisi inatakiwa tuwaonee huruma mpaka mateja, lakini mateja badala ya kuwaonea huruma na kuwapa njia, tunaanza kuwashambulia maneno mpaka wanaona Uislamu wenyewe tena sio kitu chochote.
Na.
Makahaba wanajiuza. Tuwaonee huruma na kuwapa maneno layin. Firauni Allah anamtuma Nabii Musa kwenda kwa Firaun, anamwambia faqula lahu qawlan layyina. Firaun ambaye anasema ana rabbukumul a'la, anatumwa. Sasa sisi sio wenye hati miliki na Uislamu, sisi ni waelekezaji na kuwashika watu katika njia ya haki.
Na. Na Sheikh Ibrahim, tutosheke na hayo katika ambayo umeyazungumza, na muda wetu sio rafiki wa kipindi. Labda moja kwa moja tuende ukingoni kwamba tunahitimisha vipi kutokana na mada yetu hii ambayo tumeizungumza. Tunamwambia nini kijana, lakini pia tunaendelea kumwambia nini mzazi ambaye ana jukumu la kuweza kumjenga kijana na akawa katika hali ambayo ni yenye usahihi na akaweza kuonesha mchango wake katika jamii ambayo inamzunguka.
Asante sana. Kwa kumalizia, mimi niseme maneno yafuatayo kusummarize mada zetu. Nafasi ya kijana katika kuhudumia Uislamu ni mtu muhimu sana, lakini nafasi ya kijana kuhudumia jamii tulionayo huko nje, vijana waingie mpaka kwenye siasa bwana.
Naam.
Hatuwezi kusema sasa tuwaachie watu wengine wahudumie, kwa sababu kule kuna khidma ya kuwahudumia mafakiri, mayatima, wana bajeti zao huko. Sisi lazima tusimame tuweze kuwatetea na kuondoa dhulma. Mimi nimetoka Mbeya leo, nimesimamishwa mara tatu njiani, mambo ya barabarani hayo, na kila niliposimamishwa niliombwa kitu kidogo, lakini mimi sikuwa nacho, ilibidi niandikiwe faini.
Naam.
Kwa hiyo nimekubali kuandikiwa faini. Sasa mambo kama hayo inatakiwa yabadilishwe, dhulma inaondolewaje na kutetea haki. Lakini vijana nafasi yao katika kukuza taaluma na teknolojia tulionayo, ndio haya mambo ya vyombo vya habari na media mbalimbali. Lakini mwisho, kijana lazima awe kudwa, awe ni kiigizo chema kwa vijana wenzake, awe ndio royo modo, yeye akisema na akifanya watu wote waweze kufuata na si vinginevyo. Shukrani.
Naam. Shukran sana Sheikh Ibrahim kwa hitimisho hilo ambalo umeweza kulihitimisha.
Naam, katika hitimisho la Sheikh Yusuf Abdi ningeomba pia azungumzie hali mbaya ya vijana kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja kwa maana ya ushoga, hali ya kuwa tunataka kijana huyu awe kijana ambaye anayeshika majukumu ambayo tumeyazungumza hapa. Uzungumzie kwanza, je, tufanye nini ili kumaliza hali hii ya vijana kujiingiza katika masuala ya ushoga?
Wallahi, kwanza mimi niwarekebishe. Unajua kuna watu huuliza maswali yakawa ni muhimu sana ili wajibiwe. Hamutoi nafasi tuwajibu wale watu, munayarundika maswali, kisha wakati wa hitimisho unaniongezea swali lingine, kisha wanaambia hitimisha. Sasa hilo swali ni muhadhara mzima. Kwanza mimi nakuomba hilo tuliacha, muniwekee muhadhara kuhusu vijana na ushoga mathalan.
Ndio.
Naam.
Ila mimi nataka nihitimishe na mambo matatu. Mimi niko pale pale kwamba mimi nawatazama vijana kwamba majukumu makubwa yamesimama kwenye shingo za walezi, wazazi, mashehe, viongozi, walimu kabla ya kwenda kwa vijana. Licha ya kwamba kijana mwenyewe ni masul, lakini hawa vijana hawakutoka kwenye mashimo wala hawakuteremka kwa parachuti kutoka mbinguni. Walizaliwa ndani ya majumba, ndipo wakawa, walikuwa ni watoto kisha wakawa vijana.
Naam.
Usichokipanda huwezi ukakivuna. Yaani we huwezi ukatarajia kitu ambacho hukukipanda, ama huwezi kutarajia mchele wakati umepanda maharagwe. Yaani vipi utavuna mchele na wakati ulichokipanda ni maharagwe? Sio kama naeleweka.
Ndio.
Naam.
Kwa jinsi tulivyowalea vijana ndivyo tutakavyoamiliana, au ndio natija tutakaoipata. Ni kama vile mzazi kwa watoto wake. Mtoto wako hukumlea kwenye maadili ya kutambua fadhila ya mzazi, usitarajie ukifa atasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Na ndio maana utaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameteremsha aya inasema yusikumullahu fi auladikum, Mungu anawahusieni nyinyi wazazi kwa watoto wenu. Aya hii imeteremka mwanzo kabla ya ile aya inayosema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bilwalidaini ihsana. Mbona imeteremka hii mwanzo? Allah azza wa jalla ni hakim, hawezi akamlaumu mtoto ambaye hakupata malezi bora. Kwanza anaulizwa mama, kama wataka mtoto wako awe mzuri, ulimlea vipi wewe kama mama kwanza?
Naam.
Tumeelewana? Ikiwa umma leo wa Kiislamu na jamii wanataka vijana wawe wazuri, mulifanya kazi ya kuwalea vijana vizuri? Muliwalea itakiwavyo ndio wawe vijana ambao watakao wanufaisha? Sio kama tueleweka hapo.
Naam.
Masala haya ni masala muhimu sana ya zungumzwe. Swali ambalo limeulizwa hapo mwisho, mimi nataka tuwe wa kweli, tujilaumu. Wakati mwingine ni vizuri kujifanyia naqd sisi wenyewe, kashfu dhati inaitwa, tujue makosa yetu yako wapi. Wajua, ukijua makosa yako yako wapi utakubali kupewa dawa kisha. Lakini kama hukubali, kama wewe ni mgonjwa, wacha nijibu hili swali kwamba kijana wa Kiislamu anaona Uislamu si chochote si lolote, na udharau wakati yeye ni Muislamu. Hii ni natija ya jinsi sisi tulivyomuonyesha yule kijana Uislamu ni nini. Wacha tuzungumze ukweli tu, sisi kama viongozi, kama mashehe, sisi saa nyingine khitab zetu, lugha zetu, tunavyochukulia Uislamu, tunafanya vijana waukimbie Uislamu. Hakuna kijana, yani leo akiingia kwa social media anamuona mtu amevaa vizuri, anamuona mtu yake, mtu anaimba shekhe, sauti nzuri, anaipenda. Leo akija katika dini anaambiwa haram, anashid haram. Yani hata mkitaka kujaribu kuleta badili kwamba basi acheni hii, fanyeni hii. Mungu ameharamisha riba, lakini huku kuna mlango wa biashara, fanyeni. Mungu ameharamisha zinaa, lakini huku mnaweza kuoa wake wawili, watatu, wanne.
Naam.
Mungu ameharamisha nyimbo chafu, maneno machafu hayafai, lakini unaweza kusikiliza maneno mazuri. Lakini inapokuja kwa upande wetu Waislamu, vijana wetu hawana badili. Yani vijana Uislamu wanawasawirishiwa kwamba Uislamu wenyewe unapambana na maisha. Yani wewe ukitaka Uislamu ni uwage, bye bye hayat, maisha. Na ukitaka maisha basi ujue wewe huna akhera wala huna janna. Hii mambo lazima ibadilishwe. Ndio vijana sasa, vijana wengi kwa nini wanasema ngoja tuzeeke? Vijana wengi mtazamo wao ni kwamba wanasubiri wawe watu wazima ndio warudi msikitini. Ni kwa sababu wanaona kuwa kushika dini na ujana ni vitu haviendani. Avae suruali jeans haram, Mtume hakuvaa jeans. Avae shati havaa haram. Je, anaweza kunyoa kidogo vizuri? Ah, haram. Sasa afanye nini? Basi vaa kama wanavyovaa Waarabu ndio utakuwa ni Muislamu. Fuga ndevu hata line usitoe.
Katika ulimwengu huu anaingia social media, anaona watu wamejipamba, anaona mtu anayeimba chafu, viewers wake Sheikh wanapata 1 million kwa siku moja tu. Sheikh anaingia kanzu imeparuka paruka, kifungo kikufungwa, anapata views usubuhi mpaka jioni watu 20 wanaangalia darasa yake. Yaka tuzungumzeni ukweli. Tunavousawirisha Uislamu kwa vijana, lazima vijana watachukia.
Na.
Tusimlaumu kijana. Lazima sisi mashekhe tubadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. La pili ni yule mama. Mama kazungumza maneno mazuri sana. Saraha mimi namuunga mkono 100%. Lakini tu nataka kumrekebisha mahali pamoja. Mungu ameandaa au amejalia ndoa na ameweka talaka.
Na.
Tufanye kwamba talaka ilikuwa ndiyo kadari ya Mungu baina yenu na kutengana kwenu ni bora. Licha ya majukumu ya baba, maana kuna wazee wengine wakiacha hawaachi mke peke yake, huacha na watoto pia. Sio masala ya malezi, pengine hata kuwaangalia hawasomeshi. Yani kama yeye kazi yake ilikuwa ni kwenda kuzaa kishende zake. Huyu atapata majukumu makubwa, lakini namwambia huyu mama, na wewe kuwa mfano wa wanawake wema walioamua kufuata qadar. Leo umeachwa, sio?
Na.
Lakini hukuachwa, labda umefiwa, mume wako amekufa, watoto wale utawalewa na nani? Imamu Shafi'i mama yake ndiye alimlea. Mfano mwingine ni mimi hapa, baba yangu akifa na miaka 12, mama yangu ndiye alinilea mpaka leo niko hivi natoa muhadhara. So kusema kuwa mama peke yake hawezi, mimi sikubaliani na hilo, nasema yuwaweza. Lakini kwa wale wenye wazazi wawili na wako hai wote, kuachiwa mmoja ndio alee watoto, hapo naweza kusema kweli kuna changamoto kubwa na lazima watu wasaidiane.
Na.
Mama amezungumza mambo mengi, lakini nitakomea hapo. Ila tu nataka kumwambia na yule mwingine aliyozungumza masala ya kwamba kulea watoto kwenye wawe na shakhsia, hili ni swala muhimu na ni kweli wengi watu hawafahamu hili. Na mimi nitakuambia tu kwamba kuna mambo fulani wala hamtakiwi kufanya, mwatakiwa kuyaacha. Mtoto yoyote anapozaliwa natural, yani tabia vile Mungu alivyomuumba, ameumbwa katika kuwa yeye ana shakhsia kawia, ana big personality. Kila mtoto kuna mambo mkiyafanya nyinyi ndio mwayavunja, na kuna mambo mkiyaacha mtoto yule atabaki kwenye fitra yake kama ile tu. Sasa mimi niwaambie wazazi, ni mambo gani mnaotakiwa kuyaacha? Sio kufanya, kuyaacha, msiyafanye. Yani
Na.
ni watoto wakiwa katika hali yao ile ya utoto pale, kuna vitu msifanye. Moja, mtoto hatusiwi na kupigiwa makelele ovyo. Wazazi hatuna control sisi, twawasomea watoto hata kwenye umri hawafai kusomewa. Just kwamba mtoto yualia, hujui yualilia nini shekhe. Mtoto ana mwaka mmoja na nusu shekhe, wampiga mtoto hasidi hatupati kulala, wampiga mtoto ndo atazidi kulia. Ama tufanye hivyo sisi?
Tunafanya.
Just kwamba wewe na mumeo labda mwezi kufanya mambo yenu, mwamlaani yule mtoto shekhe, maapizo yale moja kwa moja inaitikiwa amin, mtoto anakuwa mkorofi. Watoto hawatusiwi, watoto hawatukani, mtoto yualia shekhe, yuamlilia, baba yuatoka au mama yuatoka. Mtoto ni nani aliye karibu yake? Ni mtu wa mazoea, yuko na mama ubavu kwa ubavu, mama yuatoka yuenda harusini, mtoto yualia. Niambie shekhe, kinachomfanya alie ni nini?
Kumkosa mama.
Kumkosa mama. Ni natija ya mapenzi. Mama anarudi anamtia makonde, ama anamwambia baba, jifanye paka umtishe huyo mtoto, mimi nipate kutoka. Mtoto anaanza kuogopeshwa kutoka ni mdogo shekhe, mdogo anaanza kuogopeshwa, nyao tamwita nyao tamwita nyao. Wallahi tumemtisha mtoto mpaka kwa Mungu pia. Mtoto shekhe anakosea, wewe baba una madhambi makubwa, na mtoto yule hata akafanya dhambi hana dhambi, lakini kosa la kwamba amekuudhi wewe baba, unaambia mtoto wako, unaona unafanya hivyo unamuudhi baba wewe, Mungu atakutia jahannam. Ushatengeneza fikra kwenye akili ya mtoto kwamba Mungu kazi yake ni kuchoma watu. Hivi ndivyo tunavyolea watoto sisi. Unadanganya mtoto kwa sababu maslaha yako. Mrongo kutoka mdogo shekhe unamfundisha. Mtu anakuja anabisha ndani ya nyumba, baba yupo, baba kwa sababu amechoka na shughuli zake, anamwambia mtoto wake mdogo miaka 2 3, nenda mwambie baba amelala. Mtoto kwa utoto wake fitra innocent, anakwenda kumwambia baba ameniambia nikwambie yeye amelala.
Na.
Twaivunja ile shakhsia. Mtoto ataka kula shekhe, wataka kumlisha, hataki. Hataki, hataki. Anafunga mdomo, unang'ang'ana naye. Kwa kuwa wewe ni mzazi, hujui mtoto kukataa. Ya hata akikwambia sitaki, wallahi kuna mwanachuoni aitwa nani huyu wa Kimaghrib, asema ukimuona mtoto wako siku amekwambia mimi sitaki, Sujudu, mshukuru Allah. Mtoto wako ana big personality. Kesho akitaka kufanywa hanithi kule nje atasema sitaki. Lakini ukimlea kwa kwamba ulitakalo mtoto ni hewalla tu, tena wamsifu mtoto wangu mashallah, baridi kama maji ya mtungini, umwambialo hufanya na ambiwalo kule nje atalifanya. Kwa hiyo mtoto kuwa mtukutu ndani ya nyumba ni asli, ni kuonyesha yule mtoto yuko sawa kabisa, anapanda huku anashuka huku anafanya, anavunja kikombe. Kikombe shilingi 300 shekhe. Wallahi mtoto wetu leo shekhe anamwaga maji anamwaga, mtoto anakula konde shekhe na kofi ndani ya nyumba, kazi kumwaga maji tu. Lakini mzee akimwaga maji anapiga kelele, hamujui kuweka vitu mahali pake. Kwa hivyo hii ni mada nzima kwa kweli, inahitaji hata wazazi wote waitwe tuzungumzie mtoto analelewa vipi katika karne ya 21.
Naam.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad.
Naam. Mashekhe ni washukuru sana tena sana. Hakika mmeweza kuitendea haki mada yetu ambayo tulikuwa tukizungumzia hapa, mchango wa vijana katika jamii, katika kipindi chetu hiki cha meza ya utafiti. Hakika tafiti ambazo mmeweza kuzitoa ndani ya kipindi hiki mmeweza kuzitendea haki. Ni matumaini yetu ya kwamba msikilizaji wetu ameweza kufaidika pakubwa, kama ambavyo sisi vijana hapa studio pia tumeweza kufaidika kutokana na yale ambayo mmeweza kuyazungumza. Niendelee kuwashukuru, lakini pia kipekee ni kushukuru msikilizaji wa Radio Qiblatain FM kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kutusikiliza kuanzia mwanzo mpaka kufika hapa tamati. Lakini pia wewe ambaye umeweza kutoa mchango na umeweza kuuliza maswali, tunakushukuru pia kwa mchango wako huo, na bila shaka katika udadavuzi wa mashehe katika haya ambayo ulikuwa umeyazungumza utakuwa umeweza kupata majibu. Basi mpaka hapa hatuna la ziada ndani ya kipindi hiki cha meza ya utafiti. Mimi ni Saad Suleiman, nilikuwa sambamba kabisa na ndugu yangu Ramadhan Yahya, mtangazaji mwenzangu, na kwa upande wa wageni wangu hapa studio tulikuwa naye Sheikh Ibrahim Bombo kutokea jijini Mbeya na Sheikh Yusuf Abdi ambaye ni mgeni wetu katika mkoa wetu wa Iringa kutokea Mombasa nchini Kenya. Ni kutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Radio Qiblatain FM. Endelea kusikiliza Radio Qiblatain FM, uzidi kuelimika na kufaidika daima.